Al Kheri Online TV.
Asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, napenda kutambua uwepo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu awamu ya pili, baba yetu, mzee wetu Ali Hassan Mwinyi na viongozi wote, nikizingatia itifaki. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Amos Gabriel Makalla kwa jambo moja la kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii. Lakini kabla sijakukaribisha Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa kupata nafasi ya kuja kushiriki na kutupa uhai watu wote kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani. Tuna kila sababu ya kumshukuru kwa uhai ambao ametupatia. Lakini kwa niaba ya mkoa wa Dar es Salaam tunaomba tukushukuru sana mgeni rasmi. Umeacha majukumu mengi, lakini ukaamua ukaona ni vyema kuja kushiriki kwa mgeni rasmi kwenye mashindano haya makubwa ya dunia. Hivyo tuna kila sababu ya kukushukuru. Uko nasi kwa kutwa nzima ya leo, tunasema asante sana kwa afya hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Sisi wana Dar es Salaam tunakutakia afya njema wewe, Rais wa Zanzibar na mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia afya njema, muendelee kuwatumikia Watanzania. Nitumie nafasi hii mbele yako kuwashukuru sana viongozi wetu wa BAKWATA, lakini pia viongozi wote ambao wameendelea kushirikiana na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam. Kipekee niendelee kumshukuru sana Sheikh Othman Ali Kiporo ambaye yeye amekuwa Kaporo, ambaye amekuwa mstari wa mbele kuwa na ushirikiano na serikali. Na sisi kama serikali tunakuhakikishieni tutaendelea kushirikiana pale kila mtakapotuhitaji, tutakuwa tayari kwa ushirikiano. Baada ya kusema hayo, naomba tena nitumie nafasi hii Mheshimiwa mgeni rasmi kukukaribisha uweze kuongea na sisi, na kama kuna maelekezo na sisi tuko tayari viongozi wa serikali kuyapokea maelekezo yako kwa ajili ya ushirikiano. Lakini pia kuna mada ambayo imeonyeshwa hapa juu ya Qur'ani na maadili, na sisi kama viongozi wa serikali tuko tayari kupokea maagizo. Naomba nikukaribishe sana uzungumze na sisi.
Unaangalia Al Kheri Online TV.